Spika, kwa vile tutakuwa na mjadala mpana wa kitaifa juu ya mwelekeo wa elimu katika taifa letu, basi na hili nalo tutakwenda kulijadili kwa kina, na nyinyi waheshimiwa wabunge mtakuwa ni sehemu ya mjadala huo. Tunaamini tutapata mawazo endelevu kuhakikisha namna gani tunaweza nalo hili tukaliingiza kwenye mpango. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunafurahi kusikia habari ya mjadala mpana wa kitaifa, lakini bado swala la wabunge watahusikaje katika mjadala huo mpana wa kitaifa hamjaliweka vizuri likaeleweka. Ni namna gani wabunge watashiriki katika huo mjadala mpana wa kitaifa wa kuhusu masuala ya elimu? Asante sana kwa majibu. Tunaendelea, bado tuko wizara hiyo ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sasa ni swali litaulizwa na Mheshimiwa Stella Ikupa Alex.
Swali la mbunge Stella Ikupa Alex anauliza, serikali itatoa mikopo ya elimu. Ni lini serikali itatoa mikopo ya elimu ya juu kwa watu wenye ulemavu kama ruzuku badala ya kutoa mikopo hiyo kama ilivyo sasa?
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Alex Ikupa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mikopo inayotolewa na serikali kupitia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu inaongozwa na sheria ya Bodi ya Mikopo sura namba 178 ambayo inabainisha kuwa fedha na mikopo hiyo ni kwa ajili ya wanafunzi wahitaji wenye sifa za kujiunga na taasisi ya elimu ya juu. Lengo na matakwa haya ya kisheria ni kuwawezesha wanafunzi wote wahitaji wenye ulemavu na wasio na ulemavu wanaotokana na kwenye familia zenye uwezo mdogo wa kiuchumi kufikia ndoto zao za kupata elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, sheria pia inaipa bodi mamlaka ya kuweka vigezo vya ziada ambapo kwa mwaka wa masomo 2021 mwongozo wa utoaji wa mikopo ulitoa kipaumbele kwa makundi maalum wakiwemo wenye ulemavu au waombaji wa mkopo wenye wazazi wenye ulemavu. Kwa kutumia kigezo hiki, katika mwaka wa masomo 2021 jumla ya wanafunzi 92 wenye ulemavu au wazazi wao wenye ulemavu walipangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 350. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la kutoa ruzuku badala ya mikopo, serikali inalifanyia kazi kwa kuzingatia dhana nzima ya utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wenye uhitaji na kuwa na mfuko endelevu wa mikopo ya elimu ya juu nchini. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunakuelekea mpunguze majibu ya mafupi zaidi. Mheshimiwa Stella Ikupa.
Mheshimiwa Spika, ninaipongeza serikali kwa kuweka ulemavu kama kigezo kimojawapo cha upatikanaji wa mikopo kama ambavyo Bunge la 11 liliweza kushauri. Lakini pia Mheshimiwa Spika, swali hili si mara yangu ya kwanza naliuliza ndani ya bunge hili, lakini pia mara kadhaa nilipopata kuchangia niliweza kuchangia, lakini jibu limekuwa ni hili. Mheshimiwa Spika, ningependa kufahamu mchakato sasa kama ambavyo jibu limesema kwamba serikali italifanyia kazi, ni lini serikali itaanza kulifanyia kazi?
Majibu ya swali hilo kwa kifupi sana. Ni lini?
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ikupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokwisha kujibu katika majibu yangu ya swali la msingi kwamba serikali inaendelea kulifanyia kazi swala hili, na kama nilivyokwisha kueleza hapa punde kwamba katika mjadala wetu wa bajeti tulisema kwamba tunakwenda kuwa na mjadala mpana kuhusiana na elimu yetu nchini, kwa maana kwamba tunaenda kuangalia ile sera yetu ya elimu ya mwaka 2014, lakini tunaenda kuangalia sheria yetu ya elimu ya mwaka 78. Mheshimiwa Spika, hili nalo katika mjadala huo tutakwenda kujadiliwa kwa kina na kuweza kuangalia namna gani tunaweza kuyafikia makundi haya badala ya kuwapa mikopo tukatoa ruzuku. Nadhani kabisa katika mjadala huo tunaweza kuyaingiza. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunaendelea na nishati. Mheshimiwa Lembris Saputi.
Swali la mbunge linasema, ni lini serikali itawalipa fidia ya kupisha njia kubwa ya umeme wananchi wa vijiji vya Lengijape, Elkoret na Olkejurendet katika jimbo la Arumeru Magharibi? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Nishati na naibu waziri anatoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lembris Saputi Molel Noah, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia shirika la umeme TANESCO inaendelea kukamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 400 kutoka Singida hadi Namanga.
Lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha upatikanaji wa umeme katika gridi ya taifa. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TANESCO